Ni rahisi sana kumshukuru Mungu kwamba amejibu.
How many understand? It's so easy to thank God that He has answered.
Nilimuomba mtoto, amenipa mtoto.
I pray for the child, He provided a child.
Nilimuomba kazi, amenipa kazi.
I pray for job, He provided job.
Nilimuomba huduma, amenipa huduma.
I pray for ministry, He provided ministry.
Nilimuomba mume, amenipa mume.
I pray for husband, He gave me husband.
Nilimuomba kitu fulani, amenipa.
I pray for certain thing He give.
Asante sana.
Thank you, God.
Wengi tunashangilia matokeo
Many of us, we celebrate for the result
kabla ya kushangilia process ya matokeo hayo mpaka yakatokea.
before we celebrate the process of that result until it manifests.
Ni hatari sana kushangilia matokeo bila kujua mchakato wa hayo matokeo.
It's so dangerous to celebrate of the result without knowing the procedure of that result.
Na uwe na uhakika, sikiliza nikwambie, hichi kitakusaidia.
And be sure, I tell you that
Matokeo yoyote unayoyashangilia usiyojua mchakato wake hautayatunza
any result that you celebrate that you don't know the procedure, you'll never keep.
ama hayatadumu.
Or it's either will never be constant. Hear me.
Hivi unajua ufunguo aliotumia Yesu kumfufua Lazaro ulikuwa ni ufunguo gani? Ni ufunguo wa kusikilizwa kila siku.
Do you know the key that used Jesus to raise Lazarus? Which one? It's a key to be heard every day.
Nikaa vizuri unisikilize. Hakuna ufunguo wa muhimu katika maisha haya kama Mungu kukusikia.
Sit well. There is no important key in this life as God to hear.
Si kukujibu. Kwa sababu majibu utakao uyapate kama hajasikia.
Because the answer you never receive if you haven't not heard it.
Ama utajijibu mwenyewe.
Or either you're going to answer it.
Shuhuda nyingi na testimony nyingi za watu, they are trying to force God answers, but unfortunately is not even answers the prayer.
Many of the testimony of the people they try to force God that has answer.
Kati ya mahali watu wanamsingizia Mungu ni kwenye shuhuda pia.
And one of the area people they are forcing to God is the area of their testimony.
Si kila shuhuda mtu anayetoa hapa kwamba Mungu amejibu au amejibu, uko popote pale. I'm not discouraging people to testify, but tunataka ushuhuda unaotolewa kwamba Mungu amefanya, hata mwenye akili akisikiliza, hata mganga akisikiliza, hata msoma nyota akisikiliza, yeye mwenyewe anapiga makofi anasema this is 100% God.
So important.
Kumfufua Lazaro wa kukutegemeana na maombi Yesu aliyokuwa nayo na uwezo aliokuwa nao wa kufufua.
To raise Lazarus, it's not depending with the power that Jesus had.
Kumfufua Lazaro wa kukufungamana na Yesu kuwa mtoto wa Mungu.
Wasn't connected with Jesus being a child of God.
Kuna maombi Mungu hata yajibu kwa sababu tu huwa unaomba sana, ni kwa sababu umemaster key ya kusikilizwa. Na mimi ninachotaka nikufikishe leo katika somo hili la mchana ni kufikisha kwenye kiwango ambacho ukiita atasikia.
There are prayer that God, but what I want to take you, I want to take to the level that once you call, He's going to hear.
Si kwamba ukiita atajibu, uwe na uhakika majibu utaka uyaone kama asikii. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nao lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ngapi? Siku nne. Kuna mtu yuko na mimi? Kuna mtu yuko na mimi? Amekuwa maiti siku ngapi? Siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Umesikia hicho kinachoendelea hapa? Hashukuru kwa sababu Lazaro amefufuliwa. Ana uhakika, kwa uhakika wa kusikilizwa na Mungu, Lazaro lazima atatoka kaburini.
He is sure by listening of God, Lazarus will come.
This is a key that Jesus used to rise Lazarus from the dead.
Hii ndio funguo ambayo Mungu ametumia kumnyanyua Lazaro kutoka kwenye mauti.
Kuna mahali usifikiri utashangilia tu, Baba katika jina la Yesu, asante, hapa utatenda tu. Unaweza ukajikuta umepiga kelele tu kama Mungu hakusikii.
The time that you never celebrate, Father, in the name of Jesus, thank you because you have done. You be screaming.
Ukaomba na ukamaliza, umetoka hadi na jasho, unamaliza namna hii, unasema sasa issue sio maombi, issue ni kusikilizwa.
You pray and you are sweating and you finish. The issue is not a
Hakwenda pale akaanza kuona kwamba Lazaro atafufuka tu. No, no, no. Angalia maneno Yesu anayoyasema. Shukrani ya kwanza anasema,
first thanksgiving, he said,
Baba nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Hiyo moja.
Father, I thank you because you hate.
Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. In any repetition there is something to emphasize.
Cha kusisitizwa.
Kwanza anamshukuru Mungu kwa sababu ameshamsikia.
First, he thanking God because he heard him.
Alafu ameshasikiwa, lakini anasema hata sasa najua utanisikia.
He has already heard, but also said, even now I know that he.
So the only key I use here, it is my intimacy for you Lord to hear my prayer. Kuna kazi utapata ni mpaka umemaster kiwango cha kusikilizwa ama Mungu kukusikia wewe.
Kwa hiyo funguo, the job that you never receive until you master the level of head or God to hear.
Kuna hatua utaenda ni mpaka umemaster kiwango, si cha maombi.
Watu wengi wanaomba, lakini si wote wanaoomba Mungu anawasikia. Na leo niko hapa kuonyesha vizuizi vinavyoweza kumzuia Mungu asiyasikie maombi yako. Kanuni za kumfanya Mungu asikie maombi yako
A principle to make God to hear your prayer.
na kanuni za Mungu kujibu maombi yako, hivi ni vitu viwili tofauti.
And the principle for God to answer your prayer is two different things.
Kuna mahali ambapo anaweza akasikia
There's a time that he can hear and then he can answer.
na akajibu, na pamoja na kwamba akakujibu na majibu yasikufikie,
Even though that he answer and the answer will never arrive to you.
yasifike kabisa. Ukisikia Biblia inasema nitaamuru baraka ije na kukupata, kuna baraka zingine zinaweza zikaamuriwa zikaja na zisikupate.
If you have to understand it.
Mungu ni mkuu, hazuiliwi na chochote.
God is great, nothing can stop him.
Hakuna kinachomzuia.
Nothing can stop him.
Lakini yeye Mungu amejitengenezea kanuni ambazo yeye anazifuata.
But also God, he creates his own principle that he is following.
Kwa tafsiri nyingine, kama unataka kumpata yeye, zifuate hizo kanuni.
The other mean, if you want to get him, you have to follow those principles.
Kama hutazifuata hizo kanuni, hutampata.
If you have never followed those principles, you never get.
So kwake ni kanuni, lakini kwako kwa sababu hauzijui na hauzifuati ni kizuizi.
To him, it's a principle. To you, because you don't know and you don't follow.